Daraja la Bubutole ni kiungo muhimu kwa wakazi wa mikoa ya Dodoma na Singida. Daraja hili sasa limetatiza shughuli za kibinadamu wilayani Chemba mkoani Dodoma baada ya kusombwa na mafuriko. Wenyewe wanasema msaada pekee ni serikali.
Daraja hili ni kiungo muhimu kwa nyanja za kiuchumi kwa mkoa wa Singida pamoja na mkoa wa Dodoma. Lakini kwa siku kadhaa zilizopita shughuli zilisimama hapa baada ya daraja hili kukatika kufuatia mafuriko makubwa kiasi cha kushindwa kuhimili mafuriko hayo. Hii ni sababu iliyomfanya mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Anthony Mtaka kufika hapa na kuwapa pole wananchi wa Bubutole.
Nawapa pole wananchi na kibinadamu hawa wa huku waishajua sasa mapato hapa ndo hatuje kutozwa, si ndio? Mkurugenzi, maafisa wako waendelee kuvuka, mapato ya serikali yaendelee kukusanywa kama kawaida. Na wale wanafunzi ambao idhani daraja kwa katika sasa hawaendi shule, daraja lipo. Kila mwanafunzi Ijumatatu aende wapi? Nikienda mnadani nikakuta kuna mwanafunzi yuko mnadani, maanake viongozi wa mamlaka ya serikali za mitaa pale kwenye kijiji wako responsible. Responsible kwa Kigogo, responsible kwa Kirangi na kikabila kingine cha huku ni kuwajibika. Mnanielewa? Kwa nazungumza hapa, tuko kwenye masikitiko ya daraja, lakini kuna wanaofurahia kwamba daraja limekatika, watakwepa ushuru, ushuru haukwepi, kesho unakusanywa. Daraja limekatika, kuna wanaomba maombi sana watoto wasiende shule Jumatatu, linapitika kwa mguu. Kila mwanafunzi avuke aende shule. Kila mwanafunzi avuke aende shule. Mvua zimeanza kunyesha. Wananchi mko hapa, mvua zimeanza kunyesha. Tulime mazao yanayostahimili ukame.
Lakini hapa tayari wakala wa barabara mkoani Dodoma TANROADS ulianza kufanya jukumu la namna ya kuunganisha pande hizi mbili, yaani mkoa wa Singida pamoja na mkoa wa Dodoma, kwa kuanza ukarabati wa kuweka miundombinu sawia na kurudisha daraja hili katika hatua zake za awali.
Jukumu letu kama ambavyo mnaona ni kurudisha mawasiliano ambayo yamekatika. Changamoto nilikwambia ni maji na magogo yaliyokuja yakasomba sehemu ya nguzo ya daraja hii, lakini tumejipanga vizuri kwanza kurudisha kivuko kwa waenda kwa waguu wa miguu, lakini pia kwa jinsi ambavyo tumejipanga, kesho tutakuwa tunasuka daraja la chuma. Of course tulikuwa tumeanza leo kidogo tukapata changamoto ya crane, lakini kesho tutakuwa tumejitahidi kumaliza kufuma ambayo itakuwa Jumapili, na Jumatatu tutalisukuma ile daraja likae kwenye position yake.
Kuwasili kwao hapa ni faraja kwa wananchi pamoja na mkuu wa mkoa wa Dodoma.
Ninawashukuru sana wakala wa barabara mkoa wa Dodoma TANROADS kwa sababu barabara hii, daraja hili lilipovunjika, TANROADS walikimbia haraka sana kutoa huduma hapa. Na mnaona juhudi zote za serikali kwamba pamoja na kwamba magari hayajapita, hebu tuweke daraja la waenda kwa miguu. Tafsiri yake ni nyepesi tu. Magari ya Singida yataishia hapa, abiria watavuka, watapanda magari yanayoenda wapi? Dodoma. Ya Dodoma yataishia hapa, watavuka kwa mguu, watapanda magari yanayoenda wapi? Singida. Mpaka hapo kama binadamu ni lazima tushukuru Mungu kwamba wenzetu wa TANROADS, na hili jambo nimezungumza sana kwenye vikao, ukiona ofisi ya wakala wa barabara TANROADS walivyo very systematic kwenye vitu vyao, unasema mbona hii DNA haiko kwa watu wengine? Maana zingekuwa taasisi zingine hapa tungegombana. Ungekuja hapa ndo wanakimbizana, mkuu wa mkoa anaenda, ngoja na sisi tukimbie. Lakini TANROADS wamepata taarifa ya daraja lao, wamefika. Na wamefika na alternative, na maroli yao, na makatapila, na misumeno chensoza kukata miti, na kutafuta alternative TANESCO njoo, beba nguzo, beba magogo, weka, wakatengeza daraja la muda la haraka haraka. Ndani ya masaa 24 wapitaji kwa mguu wamepita.
Kuwasili kwao hapa ni faraja kwa wananchi.
Tuna matumaini makubwa sana kwa ujio wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maana hili swala ni kubwa sana na linagusa wananchi wengi, lakini pia shughuli nyingi zinaguswa hasa za kiuchumi kama mapato. Tukuwa tuna minada ambayo iko upande huu Pia imeguswa, inabidi tutafute njia nyingine ili tuweze kupita kwa ajili ya kwenda kukusanya kwenye mapato. Lakini tunamshukuru sana mkuu wa mkoa pamoja na uongozi wake wote kwa kuja kuhakikisha kwamba wameweza kutoa maelekezo ambayo naamini yatafanyiwa kazi kwa kiasi kikubwa sana.
Nafikiri mimi nimeshukuru sana baada ya mkoa mkuu alivyofika hapa na kuzungumza katika hotuba yake hapa. Mimi natumaini katika maongezi yake aliyozungumza sasa hivi hapa, natumaini kwamba na TANROADS wako sahihi kwa hii daraja la muda, nafikiri wako tayari kutengeneza. Kwa hiyo mimi na imani kubwa sana kwa kauli ya mkuu wa mkoa.
Mimi kweli kunikwamisha shughuli wamenikwamisha. Maana mimi nimetoka mkoa wa Manyara tangia juzi, nimekuja hapo, nimevuka niende kwa Mtoro, nikaja nikalala Pafari kwa leo siku ya tatu kutokana na daraja. Japokuwa daraja huyo kunikwamisha kuzule shughuli nyingi sana. Lakini sisi tumeshukuru serikali aendelee kutangalia ili watu waendelee kuvuka daraja.
Kinachoendelea hapa kinatia matumaini kwa hawa wanaotaka kutoka ng'ambo moja kwenda ng'ambo nyingine na wale wanaotaka kuendelea na shughuli zao za kiuchumi kati ya pande hizi mbili. Lakini pengine ni kitendawili kikubwa kwa wale ambao huwavusha watu kwa kutumia fimbo, mgongo ama kuwabeba mabegani. Kutoka Bubutole wilayani Chemba mkoani Dodoma, mimi ni Ronald Sonyo.